Rais Dr. Shein amefika hospitalini hapo na kupokewa na viongozi mbalimbali wa mkoa na wilaya hiyo pamoja na madaktari wa hospitali hiyo ya Micheweni wakiongozwa na daktari dhamana Dr. Mbwana Shoka Salum. Akitoa maelezo ya wahanga hao, daktari huyo dhamana amesema kuwa wagonjwa hao walipokewa majira ya saa 1 za usiku wakiwa na majeraha makubwa, na mmoja kati yao Khatibu Saidi Khatibu mwenye umri wa miaka 43 alikuwa katika hali mbaya.
Kisu cha ubavu hapa, lakini kisu kwa bahati hakikuingia kwenye mapafu, ikawa kimekata katika sehemu yake. Walikuja tukawa ikawa anatoka damu, tukarekebisha na tunashukuru kwamba anaendelea vizuri.
Kwa mujibu wa uongozi wa jeshi la polisi, viongozi wa mkoa na wilaya wameeleza kuwa tukio hilo limetokea wakati wafuasi wa chama kimoja cha upinzani cha siasa walipokuwa wakirudi katika mkutano wao wa kampeni wilaya ya Micheweni na kupita katika kijiji cha Kwale, na ndipo walipowashambulia kwa kuwapiga wanachama hao wa Chama cha Mapinduzi. Rais Dr. Shein amewapa pole waathirika hao na kuwaeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko pamoja na wao na itahakikisha inawakamata wahusika wote na baadaye kuwachukulia hatua husika za kisheria.
Kwa hivyo tulia, stahimili, tukushughulikia afya yako na nyumbani kwako kutakuwa salama, nikuthibitishie mimi, na tutahakikisha kwamba unapata utulivu pale nyumbani. Stahimili sana, Mungu atakuwa hapo inshallah.
Akitoa pole hiyo, Rais Dr. Shein amewaeleza wananchi hao kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha inaendelea kuzilinda familia zao, makazi yao na vipando vyao pamoja na mali zao zote.
Wale wanachama chengine wanapenda sana kutuchokoza, sisi hatutaki ugomvi na wao. Kwa hiyo naloomba angalau watu tuheshimiane, sisi hatuwachokozi na wao wasituchokoze, na tukitokea tatizo kama hilo angalau wale maaskari wafike mapema kutuombea tu.
Kamishna wa polisi Zanzibar Mohamed Hassan Haji amemweleza Rais Dr. Shein kuwa tayari watuhumiwa 57 wa tukio hilo wameshakamatwa na bado jeshi la polisi linaendelea kuwasaka zaidi wahusika wengine. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.